Ladies and gentlemen, karibuni katika episode ya pili ya recap yetu. Kama bado hujatazama sehemu ya kwanza, basi hakikisha unagusa juu pop up kinachokeza juu kabisa upande wa kulia mwa skrini mwako ili tuweze kwenda pamoja. Malaika Dani alikuwa akimsikia bidada namna anavyolalamika, lakini alishindwa kwenda kumsaidia na akabaki kusubiria tu bidada aweze kupoteza maisha kisha achukue roho yake na kuiongoza mahali inapostahili. Na kengere mara ghafla ikaanza kunguruma kutokea kanisani. Hii ni dalili ya kwamba mwamba anatakiwa kusepa duniani, lakini mwamba akaendelea kushangaa shangaa tu mitaa hiyo. Na katika hizo dakika za kujiuliza nimsaidie au nisimsaidie, ghafla tu gari ikawa inaangukia katika mto. Mwamba akaruka na huyo akafungua mbawa zake, na ili aweze kumwokoa bidada kwa wakati akagandisha muda. Bidada akawa ameelea angani na mwamba akasogea taratibu mpaka pale ambapo bidada alipo, akambeba bidada pamoja na gari lake moja kwa moja akamtoa katika lile eneo na kisha akamrudisha katika eneo la daraja. Kisha mwamba akawa anatazama mara mbili mbili bidada, je, yuko hai? Na alipogundua kwamba yuko hai, basi alifurahi sana. Lakini muda wa ule mlango wa mwamba kurudi katika mbingu nao ukawa umefunga. Mwamba amebakia duniani. What is going on here? Kwa hiyo mwamba anahesabiwa kuwa na makosa mawili. Kosa la kwanza la kuto kuingia katika ule mlango na kurudi mbinguni, na kosa la pili kusimamisha kifo ambacho bidada alistahili, na kuonesha kwamba mbingu zilikuwa zimechukizwa na alichokifanya. Basi lipiga bonge la radi likamnyanyua kutokea pale na mwamba likampeleka karibu na mlango ambapo pale alistahili kuingilia. Mwamba malaika Dani alijitahidi sana kufungua ule mlango, lakini haukuweza kufunguka. Akajitokeza malaika kiongozi na kisha akasema kuwa mlango huo umechelewa kupita. Lakini kule katika eneo la ajali kuna mwamba mmoja alikuwa akiendesha gari yake na kupita katika maeneo haya ya daraja. Akashangaa kuona kwamba bidada alikuwa anaomba msaada. Alipomgusa tu mkono, bidada akawa amezimia kwa sababu alipata tumaini kwamba mtu wa msaada amekuja. Huku upande wa pili malaika Dani anapitia kisanga kizito, ashachukuliwa na malaika kiongozi na akaingizwa katika hilo eneo la kanisa, na moja kwa moja akawa anampigisha mwamba kwa magoti kwa lazima yani. Hukumu ya mwamba ikawa imetumwa kutokea mbinguni. Hii hapa ikaanza kusomwa hukumu ya mwamba kwa kosa la kusimamisha uhai wa mtu na kuzuia kifo. Basi hili ni kosa la kwanza. Kosa la pili ni kwa yeye kuto kuingia mbinguni. Adhabu ambayo mwamba anaistahili ni kupotezwa kama mshumaa, lakini ghafla tu mishumaa ikawa imezima, lakini mwamba hakupotea. Malaika kiongozi akasema kwamba huyu mwanamke uliokuwa umemsaidia ni mwanamke ambaye katika miaka ya zamani sana aliwahi kukuombea kwa muda mrefu sana, kwa hiyo maombi yake yamezuia wewe kuweza kupotea. Mwamba malaika Dani alifurahi kweli kweli, lakini akaambiwa kwamba unapewa siku 100 tu za kumfanya mwanamke huyu aingie katika moyo wa mapenzi, na kama ikishindikana basi utakwenda kuzimika kama mshumaa unavyozimika. Na huku upande wa pili bidada yuko katika msiba mjomba wake ambaye alikuwa amepata naye pamoja ajali, lakini alikuwa akicheka msibani. Watu walikuwa wakiwa wanashangaa tu, mbona anacheka huyu? Na bidada kwa huzuni sana akarudi mpaka nyumbani, kisha akatazama picha za familia yake, akakumbuka kuwa baba yake katika kipindi cha udogoni aliwahi kusema kwamba kama siku moja utakuja kufariki, basi mjomba wako atakuwa kama baba yako. Na kutokea wakati huo bidada G upendo wake ukawa ni mkubwa sana kwa huyu mjomba wake. Na kumbe dada wa watu pale katika eneo la msiba wala alikuwa acheki, ila ni kwamba alikuwa anashindwa kuamini haya yote aliyoweza kutokea, hasa alipopata nafasi ya kulia ndo akamlilia kisawasawa anko wake. Na huku mwamba malaika Dani bwana alipogundua kwamba bidada alikuwa akicheka katika eneo la msiba, aliruki mbio akiwa amechanganyikiwa, na akafika huko malaika mkuu akawa anamwambia kuwa naomba unifungulie mlango bana, mmenipa sharti gumu eti nikambadilishe bidada yule moyo wake, akati nimetokea katika eneo la msiba nimekuta anacheka mbele ya watu wote, tena mbele ya jeneza la anko wake. Yule dada ana roho mbaya, si mchezo, hawezi kabisa kuingia na moyo wa mapenzi. Mwamba alisubiri sana pale mlangoni, lakini hakuna aliyeweza kufungua. Moja kwa moja mapema na alfajiri, kuna kibaka mmoja alikuwa akimsechi mwamba anataka kumuibia, lakini mlinzi wa eneo hili akawa amemkamata yule kibaka na kumwambia kuwa kwa nini unamsechi mtu watu unataka kumuibia? Na kumbe yule mlinzi alikuwa ndo yule malaika mkuu. Akamwambia mwamba, hivi wewe mpaka dakika hii umeanza kulala siku hizi eh? Ushakuwa binadamu kamili, si ndio? Hata mwenyewe malaika Dani anabaki anashangaa tu, eti ameanza kupata uwezo wa kulala usingizi. Akawa anauliza, nitabadilishije moyo yule bidada ambaye moyo wake ni mgumu vibaya mno, dada ana roho mbaya yule, sijapata kuona. Lakini kiongozi wa malaika hakutaka kumjibu kitu chochote, akasnap vidole vyake na mara ghafla mwamba akabadilika na kujikuta amevaa bonge la suti. Katika nyumba ya kina bidada G siku ya leo alikuwa akitafuta wafanyakazi, na mwamba alipata taarifa hizo moja kwa moja. Ile suti ambayo alikuwa amevishwa na yule malaika mkuu, basi akanyoka nayo moja kwa moja mpaka katika familia ya bidada. Lakini mwamba mlangoni tu akawa anapishana na wafanyakazi wengi wakiwa wanarudi, mmoja analalamika hivi kusema bidada anatukana, yule mwingine anasema nimelambwa vibao, mwingine anasema yani nimetupiwa maji ya moto. Akabaki anajiuliza kwamba huko ndani itakuwaje mimi nikienda kwenye interview. Bidada G kila aliyeweza kumfanyia interview ameona kwamba ni kama maluelue tu, hana sifa za kuweza kufanya naye kazi. Lakini wakati huo mwamba malaika Dani alikuwa anaingia kwa mawenge mawenge sana, sasa akawa anagongesha baadhi ya vitu, akawa ameingia mpaka ndani. Sasa mwamba kwa sababu anajua bidada ana hali fulani vya ugumu, dada mmoja ambaye ni mgumu kweli kweli, akaanza kujichekesha chekesha ili lengo aweze kumbadilisha bidada modi, lakini wakati wote huo anazidi kuchekesha chekesha, akashangaa kuwa bidada acheki hata kidogo. Ikabidi mwamba aweze kuinuka kwa hasira sana, akaanza kusema kwamba sijapata kuona lidada ligumu kama wewe, yani dada ligumu likatili, ni mtu fulani hivi la ajabu kweli kweli. Akaanza Kufoka huko ananyeuka taratibu na kutaka kuanza kuondoka, sababu anajua kwamba hapa amekosa kazi. Ukisikia bidada G alikuwa ametibuliwa sana na haya maneno ambayo mwamba alikuwa ameyazungumza, mpaka alisimama bana kutaka kwenda kumkunja jamaa, lakini jamaa akafanikiwa kukimbia mpaka nje. Lakini amefika nje anajilaumu, nimefanyaje mimi haya mambo? Lakini amini usiamini, katikati ya kujilaumu kwake Bathra akawa amekuja na kusema kwamba umefanikiwa kupita katika interview. Kumbe mwanadada alikuwa anataka mtu mgumu kama huyu. Ni siku ya kwanza tu ya kazi, mwamba amelala mpaka mishale ya saa 2 asubuhi, anapigiwa kengele kwamba aweze kuamka. Amefika hapa hata hajapiga mswaki, moja kwa moja chumbani kwa bidada. Ndio umeniita madam? Akamwambia leo utakwenda kupigana na bondia maarufu katika nchi. Mwamba sijui kupigana. Akamwambia ndio utakwenda kujifunza. Bana we, alitembezewa kichapo, mwamba alidundwa vibaya mno. Alafu mwisho wa siku akaambiwa kwamba anapaswa kujifunza kupigana. Sasa ile time ametokea tu jimu anarudi nyumbani, bidada anakagua katika nyumba kugundua kwamba hata kuna vumbi kidogo tu, anafukuza wafanyakazi. Hey, mwamba akabaki anashangaa, ai, sasa mimi jamani ni hivyo mchafu hivi natoboa nyumba. Na bidada chakula anachokula mpaka chumvi inapimwa kwenye kipimo maalum, ukizidisha hata tone tu basi unafukuzwa kazi. Kwa hiyo watu wanamuogopa vibaya mno, wafanyakazi kama 20 hivi. Mwamba Dani akaona kwamba hizi akili za bidada zinatakiwa angalau zitembezwe nje kidogo, angalau ziweze kupunga upepo, kwa sababu inaonekana ni akili zilizoganda na zenye chuki sana. Anaonyeshwa maua ayanuse, yeye anayakata. Mwamba akabaki anajiuliza tu, huyu bidada nini ambacho nifanye angalau aweze kutulia akili yake, mbona ni mbovu kiasi hiki? Kesho yake bidada akiwa anatembea kidogo nje ya nyumba hapa, akashtukia kana kwamba kuna jani ilikuwa limeanguka katika mti. Akaanza kuita wafanyakazi wote na kusema kuwa ni nani ambaye amefagia hapa siku ya leo. Wafanyakazi wote walikuwa wakitetemeka sana na kuogopa, lakini mwamba akaamua kufunguka na kusema kwamba hapana bana, umezidi bana, kula deki zako bana, leo bana naenda kuchana na kuchana makavu, umezidi kuonea watu. Na huyu malaika Dani alipomaliza kumchana huyu madam akasema kwamba wafanyakazi wote endeleeni na kazi zenu, mimi nitakwenda kufagia hapa peke yangu. Hasa ukisikia mwamba aliyavulia maji ambayo ni ya kina kirefu, hakika haya alikuwa ni maji kina kirefu bwana. Alifagia kutokea asubuhi mpaka usiku. Kumbe hapa unapozidi kufagia ndivyo majani ya miti yanapozidi kupukutisha. Lakini wakati huo mvua ikazidi kunyesha, mwamba akazidi kujikuna tu. Kumbe bana, kila anapozidi kukaa katika maji ndivyo ambavyo hali yake ya umalaika inajidhihirisha na akajikuta mabawa yamechomoka. Na bahati mbaya ni kwamba mwamba hajagundua kwamba mabawa yameweza kutoka, yeye akaendelea kufagia tu. Lakini kadri anapozidi kutembea akagundua kwamba katika kioo ni kama anaiona sura yake ikiwa na mabawa tayari yamechomoka. Mwamba akawa amechanganyikiwa sana na simu yake inaita. Bidada Jion anapiga simu na anamhitaji huku ndani haraka sana. Bidada G akachungulia katika dirisha kisha akawa anaita Dan, Dan, lakini mwamba alikuwa bado yuko kimya tu, anaendelea kujificha asiweze kuonekana katika silika yake hiyo ya umalaika. Hasa bwana, ukisikia malaika Dani ana kaufala fulani, eti akawa anajificha zile mbawa zake bidada asimuone, wakati bidada ni kipofu. Sasa sijui alikuwa anajificha kitu gani. Baadaye akajikongoja mpaka akaingia ndani ya chumba, akawa anajaribu kuzirudisha zile mbawa zake zinagoma. Akafa tu akasikia sauti kana kwamba kuna mtu alikuwa anatembea kuingia katika chumba chake. Ehe, akaona kwamba leo nimefumwa. Bidada G alitembea sana mpaka akafika katika hili eneo la mlango, lakini alipotaka tu kufungua akasikia kana kwamba kuna kioo kimepasuka kule sebleni. Alipokwenda kutazama aligundua kwamba dirisha likufungwa na kioo kimepasuka, na alipokuwa anaisikia sauti hii ya kioo kupasuka akawa anakumbuka miaka 5 iliyoweza kupita nyuma alipoweza kupata ajali ya macho na kusababisha upofu alionao siku ya leo. Aliogopa mpaka akaanguka chini, akazidi kutambaa kuelekea juu kabisa, lakini ghafla tu kumbe kuna taa ile kubwa kabisa pale katika maeneo ya sebleni, na yenyewe ilikuwa ikitikiswa na upepo na yenyewe ikaanza kuanguka. Lakini malaika Dan on time akawa amefika na mbawa zake na kumkinga bidada asiweze kabisa kuzulika. Kisha alikuwa akitembea katika glasi ambazo zilikuwa zikimuumiza miguu yake. Akambeba bidada taratibu na akawa anampandisha ghorofani ili bidada aweze kupumzika. Lakini bidada alikuwa amehisi tu kwamba mwamba ni kama na mabawa huyu. Lakini jamaa akasema kuwa anapenda sana fashion, kwa amevaa nguo ambayo ina mabawa kwa nyuma. Bidada akasema kuwa nitakwenda kuyachoma, sitaki utoto katika nyumba yangu, nataka wewe unavaa suti tu. Mwamba akaona kaka bidada kamezidi mazoea, kakakwida hapa chini na kukwambia kwamba hivi mbona unapenda kuonea watu sana? Yaani wewe unaonea watu alafu wewe ni kipofu. Unajua unaweza ukapigwa ujue. Mwamba akatoka pale bana akiwa na mabawa yake juu kabisa, anaendelea kutembea tembea hivi, akajitazama katika kioo akagundua kwamba kumbe ukijitazama katika kioo basi yale mabawa yanaondoka, lakini kama ukinyeshewa maji na mvua basi mabawa yanachomoza. Lakini wakati huo bidada G alikuwa akitazama tazama hapa ndani akagundua kuna unyoya fulani hivi, akaanza kutazama unyoya kwa mara mbili mbili, ila akasikia kwamba mwamba Dani anapiga makelele. Kuja kutazama hivi anakuta Dani amemkuda mtu fulani hivi kamweka chini. Akaanza kumwambia bidada G, wapigie polisi haraka sana, huyu jamaa ndo aliyevunja madirisha, huyu ndo aliyevunja madirisha. Ghafla tu kibao kikageuka nje, Dani yeye ndo akawekwa chini. Bidada haraka sana akaingilia kati na kusema kwamba hebu jitambulishe, ni nani wewe uliyeingia katika nyumba yangu? Mwamba akajitambulisha kwamba anaitwa Juhu. Kumbe bana ni kiongozi ambaye alikuwa akimsimamiaga bidada kipindi kile anafanya michezo ile ya ballet. Mwamba amekuja kumwambia bidada arudi katika ule mchezo, anaamini kwamba licha ya upofu wake lakini bidada anaweza. Lakini bidada akasema kuwa siko tayari kurudi katika ule mchezo, alafu na kuomba utoke ndani ya nyumba yangu na usirudi tena hapa. Lakini naye Malaika Dani akaongeza kwa kusema kwamba ni kweli usirudi tena hapa nyumbani, usirudi kabisa. Jamaa akamuuliza wewe kama nani unaniambia hivyo? Alafu naye bidada G hakutaka mambo mengi yaweze kuendelea, akamuuliza huyu Malaika Dani na kumwambia kwamba alafu wewe Muda ule nilikuwa nakuita wakati unatakiwa uendelee kufagia kule, ulikuwa uko wapi na ulikuwa uitiki? Kwa hiyo kwa lugha nyepesi ni kwamba Malaika Dani alikuwa anadhalilishwa kwamba yeye ni mfanyakazi wa kufagia tu hapa ndani na hana lolote lile, hapaswi kabisa kumjibu mtu yote vibaya. Sasa bana, kuna kitu cha kushangaza kweli kweli. Kesho yake bana, bidada aliitisha walinzi wote wa hii nyumba, kisha akasema kwamba ni nani alivunja jana dirisha. Walinzi wakijitahidi kujitetea tu, bidada anafoka na kuingilia katikati yao, huku anaendelea kuwatishia tu. Walinzi wote kwa siku moja wakatangaza kuacha kazi siku ile ile, wakawa wanaondoka zake. Lakini bidada akasema kuwa nahitaji uniletee vitengo vya uchunguzi wa kamera vije vichunguze nani alivunja dirisha siku ya jana. Na sasa kipengele kikawa kwa huyu Malaika Dani kwamba wale walinzi watakapokuja kuchunguza hizi kamera watakuja kugundua kwamba Malaika Dani ni kama alikuwa na mbawa na hichi kitu kitakwenda kuwa wazi. Ebana, kama umeipenda tamthilia hii ni kusii kwa moyo mkunjufu kabisa kwamba kadri unavyozidi kulike kila episode inapokuwa imetoka na kutia alama ya makopakopa katika ukurasa wa comment, basi unakuwa umeitisha sana, kwa sababu unasababisha tamthilia ya mbele kutoka kwa haraka zaidi.